Na bahati nzuri leo tumetembelewa na mkurugenzi mkuu wetu, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, CPA Anthony Mzee Kasore. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante, nashukuru sana, na kama ilivyotambulishwa hapo awali, jina langu ni Anthony Mzee Kasore, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Hapo shughuli hizi za Nane Nane zinafanyika kitaifa katika mkoa huu wa Dodoma, na kwa upande wetu sisi VETA tumeshiriki katika shughuli hizi na maadhimisho haya ya shughuli za Nane Nane, ambapo sisi kama VETA majukumu yetu makubwa ni utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Na mafunzo ya ufundi stadi nchini haimaanishi ni ufundi tu aina moja au kuwa na aina moja ya ujuzi, ila ujuzi wa maeneo mbalimbali. Na kama ilivyo ada kwa upande wetu sisi VETA pia tunatoa ujuzi kwenye masuala mazima ya kilimo, ufugaji, uvuvi na maeneo mengine kote huko sisi tunatoa ujuzi. Na vyuo vyetu vingi vinatoa ujuzi katika maeneo hayo. Na katika kushiriki kwetu katika kipindi hiki, katika maadhimisho haya ya shughuli za Nane Nane, VETA tumekuja tukionyesha shughuli ambazo tunazozifanya kuanzia katika eneo la utoaji wa mafunzo, na mafunzo hayo katika maeneo mazima ya masuala mazima ya kilimo, ufugaji na uvuvi, na mafunzo ambayo pia tunayafanya katika vituo vyetu. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata ujuzi ule unaohitajika katika maeneo hayo na katika maeneo yao, ili waweze kupata ujuzi na kufanya shughuli zao, kama ni za kilimo, kama ni za ufugaji, kama ni za uvuvi, katika viwango na ubora ule unaohitajika. Lakini pia ukiacha katika hayo maeneo ya utoaji wa mafunzo, tumekuja pia na ubunifu. Na katika maeneo haya ya ubunifu, lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia mkulima, mvuvi au mfugaji kufanya shughuli zake katika ubora na kuweza kumsaidia kufanya hizo shughuli kwa muda mfupi, lakini katika matokeo ambayo yatakuja kuwa ni makubwa. Kwa kuna vitu mbalimbali ambavyo walimu, wanafunzi, wahitimu wamevileta kama bunifu ambazo zinaenda kusaidia wananchi na wakulima, ambazo mwisho wa siku tumeona kwamba ufanyaji wa hivi vitu vitamrahisishia mkulima katika maeneo yake mbalimbali. Tunayo mbolea ambayo tumekuja nao ni organic, ambayo inatumika kwa ajili ya kuweza kusaidia ufanyaji wa kilimo katika mazao tofauti tofauti. Mbolea hiyo ni organic ambayo haiwezi kuleta kemikali au kuleta kemikali ambazo zitaleta shida kwa mkulima, ambapo tumeweza kuja na ubunifu huo. Mwalimu wetu amekuja na ubunifu ambao ubunifu huo unaenda kumsaidia mkulima katika utekelezaji wa shughuli zake mbalimbali na pia kumwezesha kupata mazao yenye rutuba, mazao ambayo yatakuwa na ubora ule unaohitajika. Lakini sambamba na hilo, tunayo pia tumekuja na pia na mbolea ambazo zinawasaidia watu katika kufanya shughuli zao za bustani, ambapo tunasema kuna kuwepo na mahitaji ya udongo kwa ajili ya sehemu zile za nurseries. Udongo ule unakuwa watu wengi wanaonunua kutoka nje ya nchi, lakini sisi sasa hivi tumekuja na ubunifu huo, na huo udongo unaweza kupatikana hapa nchini na wananchi wakaweza kufanya shughuli za kutengeneza nurseries na huduma zingine wakaweza kuzifanya. Lakini sambamba na hilo, tumekuja pia na huduma zingine. Tunao mbunifu ambaye amekuja sasa hivi na kifaa cha kuweza kukausha mazao mbalimbali, mfano nyanya, vitunguu, karoti, tangawizi, na hivi vitu vinakaushwa na mwisho wa siku vinaendelea kuwa na ubora ule ule. Sio kwamba vikikaushwa na vinapoteza ule ubora. Kama ni kitunguu kinakaushwa na kina uwezo kile kitunguu kikasagwa, na baada ya kusagwa kina uwezo wa kutumika kama kitunguu kingine cha kawaida. Kwa hiyo ni ubunifu ambao umekuja sasa kwa nia la kupunguza upotevu wa mazao ambayo wananchi au mkulima anakuwa amelima nyanya yake, badala ya kuifikisha Dar es Salaam ikiwa imeoza, ana uwezo sasa hivi wa kuichukua ile nyanya kuweza kuiblend, kuikausha na kupeleka product ambayo itakuwa ina uwezo wa kukaa muda mrefu kwenye soko. Kwa hiyo ni ubunifu ambazo tunataka kuwasaidia wakulima, na mwisho wa siku wakulima waweze kuona manufaa ya kuweza kufanya kilimo chao.